Hello, mtu wangu wa pikipiki. Habari ya asubuhi. Oh, uko wapi? Stage. Hata nakuja hivyo, kuna mahali nataka unipeleke. Sahi sahi. Poa. Jamani.
Usikii msee, pia kuna venye huwa nashuku, kuna venye unakuanga last born msee. Ni venye sina evidence.
Ah, mimi siwezi kuwa last born.
Eh?
Ah. Na je wewe?
Ah, yes customer. Ah, sikuja twende.
Eh, customer, customer hapa, customer hapa, customer hapa.
Ai customer.
Huyu.
Huyo.
Customer unaenda wapi? Mimi tao. Unaenda kazi wewe.
Ah, yes customer. Uko aje?
Mambo?
Ah, poa sana.
Niko poa. Ako wapi huyu mtu mwenye ananibebanga hapa?
Eh. Ati nani huyo?
Ule mwenye ananibebanga.
Ah, huyo hata hayuko, huyo hata hakuangi siku hizi. Huyo hata aliendanga majuu. Eh?
Si nimeongea naye akaniambia ako stage.
Ah, zi huyo acha nikwambie huyo hata siku hizi hayuko. Huyo mamake alimtafutia kazi majuu. Mamake aliona hii kazi ya nduthi imsaidii. Juu hata nikwambie ananga macustomer.
Sasa wewe mtu mwenye nimeongea naye asubuhi akaniambia nikuje stage ako hapo, anaendaje majuu? Najua mimi hata sijui.
Sasa sisi customers mimi ndo nakwambia, mimi acha nikwambie, mimi hata nilikuja hapa bila kabla jogoo ijawika. Na acha mimi kutoka hiyo asubuhi makastoma wote wenye wanaenda mimi ndo nilikuwa nawapeleka. Hakuna msee mwenye alikuwa hapa msee.
Ai, hapana.
Customer acha nikwambie, wewe ulikuwa unaenda wapi?
Hapana, mi nabebwanga na huyu, mi nabebwanga na huyu.
Cheki customer acha kuwa hivyo msee. Sasa unabebangwa na huyo na maybe akiwa mgonjwa ama akipata accident akikufa, huyo ndio bado atakuwa anakubeba.
Aya, hawezi kufa, yeye ndiye ananibeba, huyu ndiye ananibeba.
Wacha kuwa hivyo. Si wache kuwa hivyo msee. So unajua hiyo risk yake.
Unajua wewe unakaa kama mwizi, unaweza nifikisha hapo mbele uniibie.
Yeah. So cheki customer, usione mtu hivi ukamjudge. Don't judge the book by its cover msee. Acha nikwambie, mimi venye unasema ati nakaa mwizi, mimi nakuanga mtu mwingine mwenye ako na roho safi sana msee.
Ai, wewe na hiyo sura.
Cheki, acha nikwambie, unaona hata hii sura yangu.
Hapana. Acha kwanza nimpigie simu.
Customer usikuwe hivyo msee.
Acha nimpigie simu nijue ako majuu.
Wewe kaa twende, ulikuwa unaenda wapi?
Na mbona hakuniambia ako majuu? Haya. Ni kama hashiki simu.
Sasa unaona ashiki simu na acha nikwambie, unaona huyo msee hata ndiye huwa anaibianga wasee. Eh?
Hapana, huyu mtu namwamini juu amenibeba muda mrefu sana, kwa muda mrefu.
Sasa sisi ukae hapa twende mtu wangu. Sasa utaendelea kuchelewa ukingoja mtu mwenye akuji, hata mtu mwenyewe ashiki simu zako.
Acha nimuongoje, pengine kuna kitu alikuwa anafanya ndio maana hajachukua simu.
Tumia akili mtu wangu. Ah, si ukae, si ukae.
Si ni sawa?
Sitakubembeleza. Wewe unadhani nitakubembeleza?
Si ni sawa.
I'm not here to bembeleza women. Women are failures. Kubembelezwa bembelezwa hapa na hata hujaua luku msee. Sasa una travel na Crocs.
Si unajiongelesha?
Ah, siwezi kukulazimisha kukaa kwa pikipiki yangu. Hata acha nikwambie pikipiki ya huyo msee inakuanga imezeeka, haiwezi fikia hii.
Eh, madam, madam.
Hey, wewe si nimeambiwa umeenda majuu.
Hapana, achana huyu mzee. Huyu mzee ni muongo, anakuanga muongo.
Ai, si basi achana na yeye, huyu hata hayuko sawa.
Sijui watu wakao walimfanyia nini. Sasa madam mpaka wapi?
Shika hii bag hivi nifikishie.
Madamu huyo atakuangusha, huyo ajuangi. Huyo ona madamu huyo hata ana driving license. Huyo hata hakusomea.
Unajua kupata customer leo?
We atakuangusha we.
Kwa heri.
Huyo ana driving license. We madam, huyo atakuangusha. Huyo ananga stabilization.
Eh, Madam, mafuta imeisha, mafuta imeisha.
Sawa we nawe, pikipiki inaisha aje mafuta? Kwani hukuweka?
Nilikuwa nimeweka mafuta 500, nilikuwa najua itanisukuma siku mzima.
Kwanza ulienda wapi? Uliniambia uko stage nikakuja nikakungojea, ama ni watu wengine ulienda kubeba beba ndio maana pikipiki imeisha mafuta?
Nilikuwa nimeitiwa emergency na ilikuwa emergency.
Kwani sawa basi ungepitia uweke mafuta.
Nilikuwa nadhani itakuwa na mafuta by the time turudi.
Sasa utafanya aje juu mimi nachelewa?
Wacha nikuitie beshte yangu hapo wasenkia kuja kubebe.
Nani huyo?
Ni beshte yangu utamuona tu. Namwamini, namwamini.
Ni sawa sasa juu sina otherwise nitafanya nini?
Sasa acha nimpigie.
God have mercy upon us.
Ai. Yes, hello. Eh. Ati mafuta imeisha. Nilijua tu hiyo mafuta yako itaisha. Hiyo mafuta ikaangi msee. Eh. Ulikuwa na kierere mingi. Hiyo nduthi yenyewe inakunywa mafuta kama kitu ingine. Nilikwambia ukinunua pikipiki unaangalia ni pikipiki gani unanunua. Usinunue tu pikipiki ati umenunua. Sasa una hata mafuta imeisha. Wewe mwenyewe mafuta yenyewe unawekanga ni mafuta ya chwani. Sijakataa makastoma uko nao. Makastoma uko nao, lakini sasa mafuta unaweka gani msee? Eh. Hata huko unajua shida yako msee. Sasa unanipigia unataka nikusaidie aje? Na huyo customer mwenyewe anaongea vile anataka. Haya, mimi sikuji mtu yangu. Sikuji msee. Wewe fanya kitu yenye utafanya, lakini mimi sikuji mtu yangu. Eh. Ati nikuonee huruma. Sawa, haina shida, acha nikuonee huruma mtu wangu. Alafu next time ukijua pikipiki, nunua pikipiki ya maana. Wewe ndio unatuaibisha kwa hii industry ya pikipiki. Kila mtu ako na pikipiki mzuri. Wewe pikipiki yako imekaa sijui almost 5 years. Ati ilikuwa ya uncle yako, sijui ilikuwa ya nyanyako, sijui ya nani ya nani. Sijui hata utafute kitu kingine ufanye. Familia yote ni pikipiki, pikipiki, pikipiki. Mimi hata mimi ndio nimeanza sasa hii. Familia yangu watu hata wanafanyanga mabank manager. Nini nini? Yeah. Wewe wacha kuniuliza ati mbona mimi sikuwa bank manager, wacha mdomo. Mimi hii ni my passion. Mimi tu niliamua. Na usiniambie ati mimi sikusoma mse. Ulikuwa wapi nisiposoma? Wacha ujinga mtu wangu. Na ukiongea vibaya sitakuja. Sawa, acha nikuonee huruma ni kama. Sawa, sahi sahi.
Ya. Huyu ndio umeniitia?
Hao si wengine wa nduthi wanakuanga lazy. Huyu peke yake ndo nimempata.
Tumesema mafuta imeisha.
Eh.
Nilijua tu mafuta itaisha mtu wangu. Nilikwambia nunua pikipiki ya maana mtu wangu.
Sasa sikia. Sikia.
Umesikia? Sasa hii ni nini umenunua? Alafu wewe nini ulikuwa unaongea?
Wewe mimi ulikuwa unipeleke, umeitwa unipeleke, kazi yako ni kunipeleka, sawa?
Si ndio?
Aya, acha maneno mingi basi.
Alafu madam, acha nikwambie kitu moja. Umesikia?
Acha maneno mingi, kazi yako ulikuwa unipeleke.
Wacha nikwambie kitu moja. Hii kitu lazima usikie. Sasa umesikia madam, acha nikwambie kitu moja. Umesikia? Usiaiona msiwasenke hivi na ukamdharau. Umesikia? Sasa ongea.
Mi sikukudharau, mi sikukudharau, unajua?
Zi. Ulinidharau hata uliniambia ati nakaa mwezi.
Unajua nachelewa lakini nachelewa.
So sasa nikuulize, sasa utanipigia makelele ama? Unanipigia makelele?
Kati yangu na wewe nani anapigia mwingine makelele?
Cheki mzee, wacha niende. Si ndio? Si huyu kazi yake ni kupiga makelele.
Ah, wewe tulia, tulia mzee, tulia mzee, tulia mzee.
Haya hapana, acha
Ah, tulia, tulia.
Basi usiende, usiende, usiende.
Usiende mzee.
Haya, ulikuwa unasema unaenda wapi?
Nilikuwa nafika ile stage ya magari huko juu.
Oh, hiyo stage ya magari hiyo kwenda huko Maji Moto Industry.
Hiyo.
Hiyo sasa ulikuwa unalipisha ngapi? Ulikuwa unachukua ngapi?
Inakuanga so.
Ati so.
Eh.
Hiyo siku hizi ilipandanga kitambo. Ati so, wewe kwani uko nyuma aje?
Ni so mzee.
Siku hizi ilipanda, siku hizi ni dhao.
Aya, sasa wewe eti
Acha kuharibu
Dhao.
dhao.
biashara, acha kuharibu biashara mzee.
Nilijua tu we ni conman.
Hapo ni dhao msee. Hiyo kitu ilipandanga kitambo msee.
Ah ah. Hapana mzee. Wewe unataka kumgonga mbona?
Kumgonga aje mtu wangu?
We eti dhao.
Hiyo kitu ni dhao msee. Acha nikwambie.
Hakuna, si hapo juzi nimebebwa na so alafu unaniambia dhao wewe.
Oh, tumebebwa na so sasa nikuulize, unataka kushindana na mimi?
So
Chukua hiyo so mbebe.
Ah, wewe mzee, wewe mzee. Cheza chini.
Unataka wewe utatoa ngapi wewe?
basi juu hakuna otherwise.
Utatoa ngapi wewe?
Acha nitoe 700.
Ai, 700 iwezi. Mtu wangu nimekuambia ni dhao.
Wewe usikii.
Wewe chukua 700.
Kama una dhao toka uende.
Usikii.
Wewe chukua 700.
Imagine hapa ni mali naweza tembea.
So mmesema hapa ni mahali unatembea.
Mi naweza tembea.
Ah, tulia mzee, tulia.
Oh, so unangoja nini?
Kama ni place yenye ulikuwa unatembea, unangoja nini? Si utembee uende msee.
Lakini usikuwe hivyo. Usikuwe hivyo,
Ah, usikue hivyo.
Eh?
usikuwe hivyo, usikuwe hivyo.
Chukua 700.
Chukua 700.
Ai 700 iwezi.
700 ni reasonable.
Kama utaki utoke uende.
Aya, 500 mwisho.
Mi by the way, I want.
500 mwisho.
Oh, sawa. Oh, so unaniona mimi kama matako yako, si ndio? I don't think with fools mtu wangu.
Hapana, kwa sababu
Hakuna wewe cheki.
Wewe mzee unajifanya na hukuenda shule.
usiende, usiende, usiende.
Eh?
Hukuenda shule.
Wewe venye ulienda shule unafaa nini hapa?
Acha hata mambo ya shule. Unajua mimi sahi we tulia, tulia,
Wewe tulia tulia.
Eh?
tulia, tulia.
500 ni pesa mingi.
Unajua hata anamhurumia juu tangu asubuhi hajapata customers.
Cheki kaa hapo.
Eh, hajapata customer yoyote.
Cheki kaa hapo tuende na by the way customer nakupeleka na dhao. Kaa utaki, mwache kuniwestia time. Umesikia msee? Mwache kuniwestia time hapa.
Wewe chukua 500 wewe.
500.
Angalia huyu anachukua 500.
500 basi.
Kwa mafi nini?
Wewe ndio ujiringie hapo ndio utapata customer leo. Utapata cha kukula.
Sasa unaenda.
Acha maringo.
Shika, shika hii.
Hapa hakuna kubembelezana bembelezana na mtu.
Shika basi. We, huyu akaaje wewe?
Usimwangushe wewe mzee.
Nuksi tupu.
Mtu wako ako na mikosi, hata unakaa huko kwenu ulirogwa wewe.
Ah, wewe shika. Mi karogwa ama wewe? Si hata nimeambiwa hujamaliza shule wewe.
Customer. Ai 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 ai.
Rada, mbona unasimama?
Yaani venye nasikia tu saa hii, venye nasikia tu ni Mungu tu ndiye anajua venye nasikia, na ni Mungu tu ndiye anaweza ona kilio changu venye nasikia ki customer.
Nini mbaya tena?
Ai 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 customer. Eh? Ni venye tu sitaki kukuambia, eh? Ni venye sitaki kukuambia lakini venye nasikia ni Mungu tu ndiye anajua. Ai ai ai.
Sasa tuende ama?
Eh? Eh, ai hapana. Wacha tu dakika moja niingie. Aki nimebanwa na haja ndogo aki customer. Niruhusu tu nikojoe. Eh? Sijui kama utaniruhusu nikojoe customer.
Sawa basi. We sawa.
Eh? Ni Mungu tu ndiye anajua, nakwambia hiyo kitu imebana msee.
Harakisha, nachelewa.
Eh? Ebu. Ya, aki, acha tu nikwambie, acha tu nikwambie ile ukweli. Kusema ukweli ni Mungu tu anajua ni nini tu yenye imenikaza hapa msee.
Si umebanwa, enda ukajishughulikie.
Eh? Ai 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 ai.
Nachelewa, harakisha.
Ai ai. Shika simu, shika simu Omondi, Omondi. Shika simu msee. Ah, imekata. Kwani huyu msee ako wapi mtu yangu saa hii asubuhi? Saa hii venye fomu imejipa hivi mtu wangu nampigia ashiki. Huyu msee naye ukwanga fala mbaya mbovu. Ama jana alikuwa sherehe na najua saa hii kiko na mahangover sababu ameweka simu huko. Ah, mabeste wengine ni maplaina mtu yangu msee. Sasa una form ndio imejipa. Sasa una ashiki simu ama wacha nijaribu tena. Ah, shika simu Omondi. Ai, Omondi. Ah. Ah. Omondi ashiki simu msee. Na hii ni fomu imejipa, fomu imeivana, fomu ya kupata pesa. Mtu wangu, fomu inaweza kututoa block mtu yangu msee. Udem lazima afundishwe adabu. Eh? Lazima afundishwe adabu msee. Hakuna kitu kama hiyo. Haizi niambia ati nini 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 ati nini nini nini. Hakuna ujinga. Lazima afundishwe adabu. Ndio makastoma wengine wote pia wafundishwe adabu msee. Haizi fanyia hivyo mtu kama mimi. The street master mwenyewe. The street master. Hakuna kitu kama hiyo. Wacha nipigie Nyasiribwi bas. Ai, Nyasiribwi. Nyasiribwi lazima hata niangusha mtu yangu. Nakwambia huyo jamaa anakuanga mafomu. Nakwambia huyo msee udem lazima akipate mtu yangu. Hakuna kitu kama hiyo. Siwezi kubali. Shika simu Nyasiribwi. Lazima ushike simu. Fuck. Ashiki pia msee. Kwani ashiki tena? Pia huyo ashiki mtu yangu. Hai hapana. Huyu madamu haizi hepa hiki kichapo. Haizi hepa hiki kichapo msee. Hakuna venye hiki kichapo ataihepa. Hakuna. Nasikia tu niko pissed off.
Haizi hepa hii kichafu. Tapigia nani? Nani ako kwa akili mwenye hata ni fail? Huyu madam lazima atii form. Ama hata nishuku. Bas. Dallas the Goon. Nilikuwa nimemsahau Dallas the Goon, eh? Wazi. Nilikuwa nimemsahau aje huyu kijana. Lakini design ata act. Hii design sitaki hata aonekane ni goon. Shika simu, I know. Shika simu. Yes, hello. Nilijua tu utashika simu yangu mtu yangu. Rada ni gani mtu yangu? Mi pia niko best, Dallas the Goon mwenyewe, eh? Sasa mtu wangu ski buda, niko na form nyingine hatari mtu yangu. Niko na form nyingine mambo bad buda. Wacha kuuliza kama ni ya pesa msee. Mi nishai kukuitia form yenye si ya pesa. Hii form ni ya pesa mtu wangu, na ni pesa, na nimeona ni kama ako na bags kadhaa. Na si ati mambo ya nduthi msee. So kitu yenye nataka ufanye, sitaki kuje kama ati wewe ni the goon msee. Nataka ukuje na njia nyingine hatari mtu yangu. Njia yenye hata haizi suspect. Njia nyingine, na usikae goon mtu wangu. Nataka ukae kama civil servant wa government fulani mtu wangu, umesikia? Usiniangushe mtu wangu, usiniangushe. Cheki, hii kitu inafaa ichapwe one time. Ati uniform utatoa wapi? Wacha ufala mtu wangu, we ni Dallas the Goon. Unakukosa kujua pesa utatoa uniform. Wacha ujinga mtu wangu, Na siongei tena msee. Ati Nyasiribwi. Nyasiribwi si hajashika simu msee. We pia unaweza involve Nyasiribwi kwa hiyo kitu. Hii kitu hata sitaki mtu yoyote akuwe involved. Nyasiribwi hata sijampigia. Wacha nikwambie, huyo kwanza anakuanga traitor. Wachana na huyo msee kabisa. Nataka ukuwe tu wewe. Sasa wewe enda utafute uniform, uvae everything na ukuwe neat. Yeah. So, unaona hiyo barabara ya yenye inaendanga Maji Moto Industry? Hiyo sasa ndogo, si kuna kwanga na ka junction hapo. Oh, actually si junction, ni kama tu ya, like yes, yeah. Yeah, hiyo area, exactly. Hapo kwa Mama Ofweneke. Hapo. Na si utasimama tu hapo ukwe tu rada tu ikwe tu on. We do anything to make this plan possible, sawa? Man, usiniangushe please. Huyu mtu usiniulize ati amenifanyia nini, nimekasirika. Nasikia nimekasirika, nasikia hata nimshike nimuue. Wacha kuniambia mtu wangu. Ndio najua niko na hasira msee. Nasikia tu nimshike hivi nimmalize. Ako na ujinga mtu wangu msee. Unajua acha nikwambie ukweli. Unaona makastoma kama hao, hao ndo makastoma wenyewe tunafaa tuwa eliminate kabisa. They should never exist. Wanafaa wapate adabu and they should learn a lesson. Mimi sitakubali kitu kama hiyo. Okay. Hiyo area tu, hiyo tu base ya Mama Ofweneke hapo place anapikanga bajia. Sasa hakuna mtu mwenye atatuona msee. Dallas the Goon, wacha kuogopa. Ni nini ulianza kuogopa lini msee? Ni siku gani ulianza kuogopa? Unataka form ama utaki? Hata ukipata tu uniform moja haina shida. Sitaonyesha. Hata moja iko fine. Wazi. Sawa. Mambo. Nakwambia wa.
Masaa mbaya, unanyeka.
Si nilikuwa nimekuambia mazee mkojo msee.
Sawa basi twende.
Sawa, ingia, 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 ingia twende, ingia, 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 ingia. Kuna ku waste time. Ay, habari, habari.
Nzuri. Habari?
Ay, habari, habari yako?
Nzuri.
Mimi naenda huko, acha niende, bye.
Unaenda wapi?
Nilikuwa naenda hivyo, mimi niko na customer.
Kwani mimi mwenye nimekusimamisha ni mjinga? Sikujua nikikusimamisha hapa.
Najua umenisimamisha lakini ni kama umenifananisha. Sio mimi mwenye umenifananisha, mimi atusumwa.
Nilikuwa ananipeleka stage.
Acha tu niende, bye.
Kwani mimi inanihusu nini? Zima hiyo pikipiki. Unawasha nikiwa nimekusimamisha? Na kwanza tu unajua hata ni makosa kuwa unaongea ukiwa umepanda pikipiki bado.
Hapana Ah, sorry customer, nilikuwa sijui. Ah, sorry polisi, ai afande, nilikuwa na refer to huyu.
Mimi ni customer.
Ah, afande haki pole. Haki mi haki ya Mungu niko sure. Niko sure afande, haki ya nani una ni mistake. Mi hata niko na driving license. Eh, naweza kuonyesha.
Kwa nini unajishuku?
Eh? Ah, si hivyo, si ati nimejishuku, ni venyewe huyu customer wangu alikuwa ako na haraka. Na unajua mimi as a loyal nduthi guy, sisipendangi ku fail customer. Sasa ndio maana nilikuwa nakwambia niruhusu tu niende haki.
Hivi unamfahamu huyu?
Ai, huyu acha nikwambie huyu hata ndo namuona sasa hii, hata sijai muona. We.
Bro, ona niruka na ndo umenituma bro, nikuje ni arasuo demu wewe. Si umesema tuje tumwaros tumwakie bangi huyo demu.
Eh?
Mbona unaniruka bro?
Check, ona we.
Umeona sijaona? Yaani wewe ndo unamtuma.
Mbona unaniruka bro?
Check customer.
Shuka.
Eh?
Yaani wewe ndo wamtuma huyu.
Na nilijua tu.
Ah, z. Ona, cheki.
Nilijua tu.
Acha nikwambie, unaona huyu kijana kuna zake. Angalia we customer, kaa twende, hakuna bangi nimeplan.
Akona zake aje.
Eh?
Wewe si umenituma bro.
Hizi si
Sasa we hata nikuulize mtu wangu umeshikwa aje msee? Eh?
Ushaona polisi amevaa uniform haina badge kweli wewe?
Ona mi haki music siko na yeye.
Wewe hujui nini?
On eh?
Nyamaza, nyamaza. Madam, pole sana, pole sana. Naomba uchukue begi lako uende.
Huyu nilijua tu ni mhalifu.
Check, ona haki please.
Pole sana.
Eh?
Ni sawa.
Serikali ishachukua hii matter in hand.
Wewe.
Na wewe bado unangoja nikuongeleshe ukiwa umekaa, si ndio?
Eh?
Shuka.
Basi unisaidie bangi yangu iko hapo.
We!
Eh?
Wewe kazi yako mimi nakuuliza hapa kuhusu tena bado unaongelelea bangi.
Ona. Eh? Check afande venye nilikuwa nakwambia.
Na bado unaongea nikiwa mimi nimesimama hapa. Shuka.
Eh?
Shuka upige magoti hapo. Harakisha. Piga hapa magoti. Piga hapa magoti. Piga magoti hapo. Weka mikono juu. Hello afande. Njoo njoo na hiyo cruiser. Kuna wahalifu wawili hapa, harakisha.
Wewe msee, shida yako ni nini mtu wangu? Sasa ulishikwa shikwa aje msee, ona sasa.
Mimi hata sielewi mwanangu nimeshikwa shikwa vipi bro? Mimi nimeona tu nimeshikwa mazee.
Sasa msee, si nilikwambia work smart msee, ona sasa.
Iza bro.
Wewe tena mnaongea hapa.